Ama kwa hakika tumeamua.
Ni miaka 4 ya mafanikio ya awamu ya tano, huduma za afya zimeboreshwa nchini kote, kuanzia ngazi ya chini kabisa, yaani kata, hadi taifa, ikiwemo ukarabati wa hospitali mbalimbali na ujenzi wa vituo vya afya na zahanati, pamoja na ununuzi wa vifaa tiba na wataalamu husika. Na hapa ni mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya taifa Muhimbili, Profesa Lawrence Museru, anaweka bayana mafanikio ya miaka 4 kwa hospitali hiyo.
Katika muda huu wa awamu ya tano, Hospitali ya Taifa Muhimbili imeendana na kasi ya Mheshimiwa Rais katika kuboresha huduma ya utoaji wa afya kwa wananchi. Hospitali ya Taifa Muhimbili ina vitanda 1500 hapa Upanga na vitanda 600 katika hospitali ya Mloganzila, vyote hivi vikiwa ni jumla ya vitanda 2100. Sasa katika muda huu huduma ambazo zimekuwa zimetolewa zimekuwa ni za aina mbalimbali, lakini hasa malengo yetu yamelenga kwanza kutatua kero kwa wananchi, hasa katika utoaji huduma ikiwemo ukosekanaji wa dawa. Hivi sasa ningependa kusema kwamba upatikanaji wa dawa unaridhisha na ni zaidi ya 95% kwa dawa zote ambazo wagonjwa wanaandikiwa wanapokuwa wanapata tiba hapa Muhimbili, waliolazwa na wale wagonjwa wa nje. Na kuna taratibu, kama mgonjwa asipopata dawa aliyoandikiwa, kuna utaratibu ambao unafanyika ili kusudi aweze kupata dawa hiyo.
Ama kwa hakika tumeamua.
Pia tumeongoza juhudi za kuhakikisha kwamba huduma bobezi zinapatikana hapa nchini, hasa ambazo zilikuwa hazipatikani hapa, ambazo zilikuwa inabidi mgonjwa akatibiwe nje ya nchi. Sasa tiba ya nje ya nchi ina changamoto zake kubwa zikiwa ni gharama. Basi kwa kuliona hilo, Hospitali ya Taifa mwaka 2016 ilianza mikakati ya kuhakikisha kwamba huduma ambazo hazipatikani hapa nchini zinafanyika hapa, ikiwemo ukosefu wa expertise kwa wataalamu wetu, ukosefu wa vifaa vinavyohitajika kutoa huduma hii, na pia kutokuwepo miundombinu mingine ambayo inahitajika. Katika kufuatia juhudi hizi, Hospitali ya Taifa ilifanikiwa kwa mara ya kwanza kutoa huduma bobezi za upandikizaji wa figo ambayo ilifanyika Novemba mwaka 2017, na kufikia leo Hospitali ya Taifa Muhimbili imefanyia wagonjwa zaidi ya wagonjwa 51. Mfano, upandikizaji wa figo, gharama ambazo za wastani tunazotoa hapa ni chini ya shilingi 30 milioni, kati ya 25 na 30 milioni, lakini kama mgonjwa akienda nje ina gharimu kati ya shilingi milioni 100 mpaka 120 ukichukulia gharama zote. Kwa hili ni punguzo kubwa sana. Na interventional radiology pia vile vile, kwamba mgonjwa anahitaji kwenda zaidi ya mara 4 mara 5 nje ya nchi, zote hii ikiongeza gharama na kufikia karibu shilingi milioni 100, wakati hapa tunaweza kufanya kwa shilingi milioni 8. Kwa hiyo punguzo hili kubwa sana sio kwamba tu limesaidia serikali kusevu hela ambazo zingetumika vile, lakini pia tumeongeza wigo kwa Watanzania wengi zaidi kuweza kupata huduma hizi.
Ama kwa hakika tumeamua.
Lakini pia kuna huduma nyingine ambazo tumefanya kwa wakati huu, moja nyingine ikiwa ni upandikizaji wa vifaa vya usikivu au cochlear implant, ambayo sasa hivi imefanyika kwa watoto 31 na kuwapa nafasi ya watoto hawa sasa kuweza kusikia na kuongea na hivyo basi kuweza kuishi maisha ya kawaida badala ya kuishi kama viziwi. Kuna huduma nyingine za interventional radiology ambazo pia wagonjwa ilikuwa inabidi waende nje ya nchi, Hasa wale waliokuwa na uvimbe ndani ya mdomo au kwenye ulimi, walikuwa wanapelekwa mara nyingi sana, zaidi ya mara tatu walikuwa wanahitajika kwenda nje. Huduma hizi pia hapa zimeanzishwa hapa nchini na sasa zinafanyika, na wagonjwa zaidi ya 500 wameshapata huduma hizi. Tangu mwaka 2016 zaidi ya shilingi bilioni 20 zimetumika kununua vifaa tiba mbalimbali ili kuwezesha huduma hizi kuweza kutolewa kwa ufanisi. Ni kuhakikisha kwamba miundombinu sahihi inatengenezwa ili kusudi kuweza kufanya hizo huduma kwa ufasaha zaidi. Na hii imekuwa pamoja na kuongeza vyumba vya ICU kutoka vyumba 20 vilivyokuwepo na sasa hivi kufikia karibu vyumba au vitanda, vitanda 100. Hii imetuwezesha sasa sio tu kutoa huduma za ICU kwa ufasaha zaidi, lakini pia tunapotoa huduma hizi bobezi ambazo zinahitaji huduma za ICU zinakuwa zinatolewa kwa ufasaha zaidi. Tumeongeza vitanda vya dialysis kutoka vitanda 17 na kufikia 42 hapa katika hospitali ya Taifa Muhimbili Upanga, na hivyo kuweza kutoa huduma kwa ufasaha na kwa wagonjwa wengi zaidi wanaohitaji huduma hizi. Na tunategemea hivi karibuni kati ya Disemba na Januari kutoa huduma za upandikizaji wa uloto, yani bone marrow biopsy, ambayo tutaifanya. Huduma nyingine itafanyika hapa Muhimbili ya laboratory, na huduma nyingine itafanyika huduma wagonjwa watalazwa Mloganzila, ambazo kuna miundombinu ambayo inakidhi mahitaji ya kufanya huduma kama hii.
Ama kwa hakika tumeamua.
Lakini pia kwa sababu sasa huduma za upandikizaji viungo mahitaji yamekuwa makubwa sana. Kama nilivyosema, sasa hivi tunafanya renal transplant, tunafanya cochlear implant, na tunategemea kuanza bone marrow transplant au upandikizaji wa uloto. Serikali imewekeza na tutaanza kujenga jengo la transplant center pale Mloganzila. Jengo hili litakapokamilika sasa huduma za renal transplant tutakuwa na capacity ya kuweza kufanyia wagonjwa zaidi ya 200 kwa mwaka. Mipango yetu ya mbele ni kuhakikisha kwamba huduma hizi ambazo tumezianza kuzitoa zinakuwa endelevu. Na sasa baada ya hospitali ya Mloganzila pia kukabidhiwa hospitali ya Taifa Muhimbili, huduma hizi zitakuwa zinatolewa kwa pamoja kati ya hospitali ya Taifa Muhimbili Upanga na hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila. Na tunashukuru uwekezaji ambao unaendelea kufanya na awamu ya 5 ili kusudi kuhakikisha zoezi hili linafanikiwa.